Sasa nikwambie kama Mwanida angekuwa hata kuongea nawe angekuwa kishaniambia mimi hapa. Ujitulize bwana. Katoka katika mahusiano ambayo yamevuruga sana alafu unataka kuanza kujiingiza hapa.
Nini bwana wewe? Frank alikuwa ni mtu asiye na maana tu.
Ah.
Na wala usione wivu. Na kuona tayari umeshaanza kushikwa na wivu. Unajua mimi na Mwanida yani tumekuwa kama watu hivi. Kwa hiyo mapenzi tu yako hewani hivi.
Jerry, nimeshaachana na wewe. Kwa acha kujiongeza hapa kijanja. Na sikupati namba ya Mwanida.
Una wivu ga? Basi sawa. Bado una muonekano hata hivyo. Katika hii familia kuna watu wazuri, lakini huyu Uncle Patrick sijui katokea wapi.
Nafikiri unaweza kufikiria ni kiasi gani alikuwa na furaha alipokuwa na malkia wake. Na mtoto wetu alikuwa pembeni yetu.
Chola,
Sina muda tena kuendelea kukusikiliza. Yaani nilikuwa nataka kukwambia tu unatakiwa uanze kuandaa karatasi za talaka kwa sababu najua zinakuja kwako muda sio mrefu. Na hata hivyo, unaweza kuwa mke wake au jina lolote lile utakalojiita. Lakini furaha yake yote iko kwangu.
usinipigie simu tena, usiwahi kunipigia simu, sitaki.
Endelea tu kuongea peke yako.
Oh, Mungu, siwezi, siwezi.
Mara ya mwisho nilisikiaga kwamba eti yuko nje hapa Lusaka, eh? Kiukweli hata sijui nifanye nini ili niweze kukutana naye, unajua. Sijui hata cha kufanya hapa.
Lakini mshikaji wangu, unahitaji kuwa na mpango fulani hivi. Inabidi tupange safari ya kwenda Ruangwa hapa. Unahitaji kwenda kumwona mama.
Na hii silaka ni bora tu tumusahau huyo mzee jamaa.
Hapana bwana. Na mimi nadhani ni wakati tu na wewe kwenda kukutana naye sasa. Ile kaenda kumuona mtoto. Na leo kaenda kumuona mtoto. Jana kaenda kumuona mtoto. Kesho kutwa atataka kumuona mtoto. Eh? Kwani huyo mtoto anakaa peke yake? Siku ile ameenda kumuona mtoto, amechelewa kurudi nyumbani. Mwanangu, tabia hii haitakuja kukoma kamwe. Kama hakutakuwa na mtoto wako kwenye hii nyumba, ataendelea tu kwenda kumuona mtoto alafu atachelewa kurudi nyumbani. Umenielewa kweli wewe? Ambe akitaka mtoto Chibale, umpatie watoto wengi kadiri ya uwezo wako jinsi unavyoweza. Yaani ujitahidi kadiri ya nguvu zako. Uwezo ukawa unazembea zembea hivyo. Haiwezekani. Haiwezekani nakwambia.